Na mtazamaji, mjadala umeendelea hapa sana. Na sasa hivi nitauregesha kwako, maanake ni mjadala ambao kwa kweli una hisia mseto na maoni mseto, na nafikiri umeweza kumsikia Miriam ameweza kuzungumza pande zote za manufaa na pia zile changamoto zilizopo kuhusiana na vitembe hivi. Kwamba kimtazamo wako nadhani vitaimarisha familia, Bi Msafwari, vitaimarisha familia kwa wanandoa kama mwanamume atabugia hivi vitembe?
Mimi kwa upande wangu nimesema kwamba kwa upande wa wanaume hivi vidonge sioni vikiwa sawa. Na ningependa kuambia wanaume, wakati wote ukifikiria kama umefika wakati wa kwenda kuoa, tafuta wale wazee waliokutangulia wakupatie ushauri. Ubaya wenu ni ile kwamba unaona kwamba unapokwenda kwa yule mzee alipitwa na wakati. Lakini wacheni niwaambie, kuna hata watu wale wa kitambo hata walikuwa hawatumii vidonge wake na kwa waume, na bado watu walikuwa wanajua kupanga uzazi. Ni kitu gani kimewafanya na usomi wote hamwezi kuelewa na kupanga uzazi, watu wanapangaje wanaume na wanawake? Ndio pale narudi kwa wanaume. Nendeni kwa wale wazee, hebu waulizeni, zamani nyinyi mlikuwa mkiishi vipi na wake zenu? Lakini tukifikia kwamba ati wanaume waanze kumeza vidonge, mi kwa upande wangu sioni likiwa sawa kabisa. Na pia nimesema hizo side effects zenyewe ambazo huwa zapata wakina mama ni nyingi zenye ambazo zinafanya mtu kila wakati anakuwa hajisikii vizuri. Na turudi kwa upande wa period, zile period zinapotoka ni uchafu hutoka kwenye mwili. Je, hao wanaume watakuwaje? Labda unakunywa dawa na hakuna wakati wote damu zinatoka za kupunguza yale ule uchafu uko kwenye mwili. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu sioni zikiwa sawa kwa mwanamume. Wacheni wanawake waendelee, na kama hamtaki kuzitumia zaeni.
Lakini
Tunaambiwa zaeni mjaze ulimwengu.
Bi Msafwari, siku zote huwa mnasema kwamba tukiwa katika mada mnatuambia oh, lazima watu wasaidiane siku hizi maisha
Naam.
Sio kwa hili lakini
yamekuwa watu lazima wasaidiane.
Wajua kuna mambo ya kusaidiana, hatujasema kusaidiana, watu wanasaidiana, lakini si kwa upande wa mpango wa uzazi. Haya ni mambo mengine. Kuketi kupanga mambo ya uzao, ya mpango wa uzazi, mke na mume ni jambo la muhimu sana. Lakini siwezi kusema kwamba nitawaambia basi waume tumieni huu mpango. Jamani, mwanamume wa Kiafrika ni yule yule na wa Kiafrika mwanamume ni yule yule. Wacheni mpango uendelee na kina mama wale ambao hawapati madhara.
Lakini unajua Bi
Lakini kama unapata madhara usiendelee nayo. Naam mwanangu.
Msafwari, hii imeletwa labda kwa wale ambao kina mama wanapata madhara chungu nzima, ima ni sindano, ima ni tembe.
Naam.
Sasa kama familia mnakaa pamoja, lazima tupange uzazi. Lakini mimi hizi dawa ambazo natumia zina madhara, zina ndhuru, sindano nikitumia inanidhuru. Kwa hivyo wanakubaliana kwamba wakati umefika kwa wewe sasa upange uzazi.
mtihani.
Kuna njia nyingine ambazo Bwana, ndio
Si ndio hapo Miriam amesema watu wakubaliane.
Lakini kama mke
maana nimewatuma hao wanaume waende kwa wazee.
Wazee wasaidii, wazee wako kwa familia.
Manake hawataki mafundisho ya wale wazee.
Bi Msafwari, wazee hawasaidii.
na kama mke anatumia, ngoja,
Wazee wanasaidia. Wacha nikwambie, wazee wanasaidia. Ikiwa Rashid yuko hapo na kuna babu yake kwa mfano ama mjomba wake ambaye angependa usaidizi wa mawaidha ya ndani ya nyumba, waweza kwenda.
wanatusaidia sana, tena kubaliana na hilo, wanatusaidia sana.
Ataenda amsaidie vipi? Mimi nataka tupange uzazi, yeye atamsaidia vipi?
Wana mbinu wanatuambia, wana mbinu wanatuambia za
Huyo mzee yahusika vipi?
Si kwamba anaenda sasa, angeenda kabla hajakuoa na akawaambia wale wazee wajua kuna mambo mengine nyinyi huchukulia kwamba nyinyi ni wa English, kwamba wale watu wa pale chini hawaelewi, lakini wacheni niwaambie na English wenu, wale wazee wa pale chini wana muhimu ikiwa nyinyi mtawafuata mwende mtake mawaidha.
kupanga uzazi.
Na nakwambia zamani watu walikuwa wanaweza kukaa miaka 3 4 hakuna kitu wametumia cha vidonge, lakini hawazai, manake wamepanga na wako na upendo katika mke na mume. Si kama vile sasa kuona kwamba mwanamume anaweza kuwa anaonekana ni mwanamume ambaye yuko sawa na mke, lakini milolongo ya mpango ya kando iko nyingi. Kulikuwa kuna tofauti kubwa ajabu. Upendo na unaelewa kwamba huyu ni mtu na mke wake. Kwa hivyo bado narudia pale, mawaidha ya watu wale ambao ni watu wazima ni mazuri, si kwa mwanamke peke yake, hata kwa wanaume yanafaa zaidi.
Na Miriam, nafikiri kuna swali ambalo Lulu anaongea hapa, nafikiri tuweze kuangalia tu kwa wanawake ambao wana shida wanapokuwa wanakunywa ama wanatumia, waelezwe tu umuhimu na mbinu ili shida ziishe, lakini sione kwamba itakuwa ni jambo la kwamba kwa sababu zina changamoto kwao wanaume pia nao kama
Lakini kuna mmoja hapa amejitolea, Rashid.
Unajua Rashid na Lulu, kuna kitu kimoja Haya matumizi ya dawa za kupanga uzazi wa mpango, kuna watu wanakwenda hospitali wanashauriwa hospitali, na kuna watu wanakwenda kwenye maduka ya dawa kwa sababu mimi rafiki yangu ni Lulu, kwa sababu yeye anatumia dawa fulani za uzazi wa mpango, ataniambia tu, atanishauri.
naam.
Tumekaa sehemu ya kibiashara, sehemu ya kiofisi, kimajirani, ataniambia mimi toka nimetumia hii haijanipa madhara, na mimi tayari nakwenda kununua dawa. Lakini utakapokwenda kule hospitali, wao wanajua kulingana na homoni zangu zikoje, nikipata vipimo, kwa hiyo natakiwa nitumie dawa gani ili isilete madhara. Hilo la kwanza. Lakini Rashid, nitazungumza hapa. Unajua mwanaume ana uwezo wa kupanga uzazi wa mpango bila kutumia dawa. Kwa nini? Mwanaume, mimi naweza nikamwambia mwanaume wangu nataka tuzae, mwanaume akwambia siko tayari kuzaa. Mwanaume yuko hivi. Mimi mwanamke ndio mwenye kiherehere, nataka nikuzalie, nataka nionekane na wewe nimezaa. Mwanaume mpaka anafika hatua ya kuzaa na huyo mwanamke, ujue amempenda ndani ya nafsi yake. Lakini vinginevyo ndio tutakuja kuona watoto.
Uongo Miriam. Amna ati
Ni ukweli mwanamume hawezi kama hajataka, haiwezekani.
Nakwambia kweli Lulu, mimi ninaweza kushika mimba kwa sababu nimempenda huyu mwanaume, nikalengesha. Najua mzunguko wangu ni huu hatari, akaniita nikaenda, na yule ni mwanaume, yeye hawezi kujua mpaka mimi nimwambie kwamba niko danger. Lakini kama siko, mwanaume ni mwanaume, umemwekea chakula atakula, lakini siku mbili tatu nitamwambia mimi sioni siku zangu, ataniambia mimi siko tayari kuzaa, nafanya nini? Ndipo mwanaume akanikimbia kwa sababu hakunipenda, ila aliniweka mimi kama spare tire. Umeona tairi ikipata pancha, unachukua spare tire unaweka, unazunguka, lakini huwezi ukatembea nayo muda mrefu. Itafika hatua utakwenda kuziba ile tubeless yako, utakuja utaweka tairi yako, utatembea nayo. Ile ndio ambayo yenye thamani. Kila mwanaume ana mwanamke wake ambaye yuko moyoni, hata atamwambia nataka unizalie mama yangu, nataka unizalie baba yangu. Lakini wewe kama wewe leo hii ukahisi, unaweza kuwa na mume ndani ukasema huyu mwanaume mimi ananipenda, haupo moyoni, haupo. Na mpaka kwenye wakati wa tendo akili yake iko huko mpaka anamaliza haja zake, wewe unahisi kwamba ni mimi, lakini hicho kitu hakuna kwa mwanaume. Mwanaume ukiona anatamka nakuzalia mtoto, nataka unizalie mtoto, uko ndani ya moyo wake. Mwanaume ana uwezo wa kupanga mwanamke, na ndio maana tunaambiwa sisi ndio tutumie uzazi wa mpango, kwa sababu mimi nimeamua kumpenda Rashidi. Rashidi kumbe moyoni hayupo. Naambia Rashidi, nataka nikuzalie mama, nataka nikuzalie baba. Rashidi ananiambia subiri kidogo, subiri kidogo. Kumbe Rashidi ana mtu wake anampenda. Mimi haniwezi, kwa sababu akiniambia sikupendi, mimi nitakubali kuendelea naye, kwa sababu Rashid atatumia mbinu mbadala.
Sawa. Okay, sawa sawa.
Akaniambia, Mariam, mimi nakupenda, mimi bila ya wewe sina raha, mimi bila ya wewe Mariamu, mimi navurugwa, nachanganyikiwa, na mimi nakutafuta Lulu. Lulu, nikutafuta hivi Rashid ananipenda kweli?
Shikilia hapo Miriam.
Lakini ananiambia hiki, ananiambia hiki, ananiambia hiki. Sisi wanawake ni wajinga, tunasoma message za watu wetu. Hii hapa Lulu, unaona Rashid kanitumia, huyu anakupenda Mariamu, kumbe mimi Rashid hanipendi.
Asante sana Miriam.
Miriam amezungumza maneno mazuri kama watu 100 na yanaelimisha.
Ni mfano ametoa lakini.
Anaelimisha. Nafikiri ni mjadala ambao watu wakae makini wazungumze, maana kitu chochote kama nyinyi kama wanafamilia mnaona kwamba mna haja ya kufanya, kaeni chini, mnaona mambo yanawaruhusu, mila, tamaduni, dini na waruhusu, mnafanya. Wale ambao labda kuna vitu waruhusu, mnakaa chini msifanye, lakini tuweni waangalifu sana ili swala huenda likaleta matatizo makubwa sana.
Mimi naona tumeongea sana lakini akili zetu tunazijua wenyewe. Vidonge vitanuliwa lakini wanunuzi hamtajua walionunua kina nani. Kwa heri mtazamaji.
Na sisi hatutakula majumbani wala sasa hivi tutakuwa tunakula huko huko mahotelini, maana chai na maji tutaogopa.
Kwa heri mtazamaji.